Hatua ya kufungwa kwa maeneo ya mazoezi ili kudhibiti kuenea kwa ugonjwa huu imekuwa na athari kubwa za kiuchumi kote nchini. Maeneo ya mazoezi yalikuwa yananakili mapato ya zaidi ya dola milioni 900 kila mwaka, lakini tangu Machi hali imebadilika, kwani watu hawatembelei tena maeneo hayo. Nyuma yangu ni ukumbi wangu wa zamani wa kufanyia mazoezi na ni tawi mojawapo la kampuni kubwa ya mazoezi nchini.
Behind me is my part of the largest chain across the country. Now, put in place a number of stringent health and safety measures and is lobbying government to allow it to reopen to receive business.
Virgin Active inasema imeweka mikakati maalum ya usalama na afya na inaitaka serikali kuruhusu biashara yake kurejea tena.
We have done endless preparations and invested everything in terms of the safety and hygiene within the gyms.
Tumejiandaa vilivyo kwa kuwekeza katika kanuni za usalama na usafi katika maeneo yetu ya mazoezi.
We have reorganized the space. We have built new apps that indicate how full the clubs are, people booking into the space.
Tumeunda programu za wateja kuweka miadi nasi kabla ya kututembelea. Tuna mikakati ziada ya usafi.
We have introduced extensive forms of hygiene.
Tuna eneo la nje la kubadilishana kila baada ya dakika 6 au 9, kitu ambacho biashara nyingi hazina.
We have a full 100% air exchange throughout the club every 6 to 9 minutes, which is what many, many other businesses cannot offer.
Maeneo yenyewe yako katika hali nzuri ya kufungua tena biashara na wakati huo huo kuwapa wanachama wetu fursa ya kuchagua iwapo wanataka kurejea au la.
So the clubs themselves are, in perfect position to reopen from a hygiene and a safety perspective, whilst giving our members
Tunachohitaji tu ni ruhusa kutoka kwa serikali. Tunaendelea kushirikiana nao na kuwaeleza yote tunayofanya kwa matumaini kwamba tutapewa kibali.
collaborate with them and share everything that we're doing with them in the hope that we will be
Mara nyingine tunakuwa na bashasha na matumaini kuwa tutafanikiwa kwa hilo, lakini siku zingine tunahisi kuwa changamoto ni kubwa kwa sababu maambukizi yanaendelea kushuhudiwa Afrika Kusini.
Some days are good days. We feel optimistic that we are getting there, and other days it feels really challenging as the surges hit South Africa. So our optimism is dwindling a little bit.
Athari za janga hili zimenakiliwa katika sekta nyingi za uchumi, lakini sekta ya mazoezi imepata pigo kubwa sana kwa sababu hakujakuwa na shughuli zozote tangu Machi. Kampuni moja ya kibinafsi ya mazoezi imeshtaki serikali kotini ikitaka maeneo hayo yafunguliwe, lakini kwa sasa wanaofanya kazi katika sekta hii hawana la kufanya.
So with gyms closed, personal trainers are also facing financial ruin since the majority of their income is derived from face-to-face lessons with their clients.
Huku maeneo ya mazoezi yakiwa yamefungwa, wakufunzi wa kibinafsi pia wameathirika, kwani mapato yao hutegemea kukutana ana kwa ana na wateja wao.
But in times of adversity, people tend to innovate, and Mpho Mudau here is doing just that.
Lakini katika nyakati ngumu kama hizi, watu hubuni mbinu mbadala. Mpho Mudau anatumia mitandao kuhakikisha wateja wake wanaendelea kufanya mazoezi.
He's using online to ensure his clients keep the lockdown bound.
1 5 on each side. Okay, Betty. Okay. Work your core. It was difficult at first, but then now we are just adapting with the environment because there's nothing that we can do.
Ilikuwa ngumu mwanzoni, lakini sasa tumezoea hali hii kwa sababu hatuna lingine la kufanya. Sio rahisi.
So, but it's not easy. Okay, so I think if they can open the gyms, go back to the gyms, and then just like for the sake of our finances, they just
Nadhani iwapo wanaweza kufungua maeneo ya mazoezi, tunaweza kurejea ili tupate kipato. Wateja wetu wanataka kurejea kwenye maeneo hayo. Naweza sema tunazoea, lakini ni ngumu.
because like I can say no, we're adapting, but yo, it's tough.
Hapa Afrika Kusini, sheria kali za amri ya kusalia ndani zinamaanisha kuwa mazoezi nje ya nyumba yanafaa kutekelezwa na mtu binafsi tu karibu na anakoishi. Lakini jijini Nairobi, mazoezi ya makundi ya watu wanaofuata kanuni za kutokaribiana yamekuwa yakipata umaarufu. Bobby Reriani ambaye ni mwanzilishi wa kampuni ya kuuza baiskeli mpya ya Limitless Outdoors ni mmoja wa wajasiriamali ambao wamenufaika pakubwa na fursa iliyojitokeza.
Kwa majina naitwa Bobby Reriani na mimi ni mwendeshaji baiskeli. Biashara hii ya baiskeli nilianza karibu miaka 10 zilizopita. Mwaka wa 2016 tukaanza kazi ya kukodisha baiskeli na sasa huu mwaka ndio tukaanza biashara ya kufanya utalii wa baiskeli. Mtindo umebadilika sana wakati huu wa COVID-19. Kwanza tulipata changamoto wakati tulipoanza tukashindwa kama biashara yetu itaanguka. Sana sana watu walikuwa wanafanya indoor sports na gym, na sasa watu wanataka kufanya vitu huku nje. Kwa hivyo tumeona watu wameongezeka kufanya hii cycling, na hiyo ni furaha yetu juu biashara yetu imeongezeka kidogo. Wakati huu wa corona tumefuatilia maagizo ya serikali. Kwanza tuwe wateja wetu na pia sisi tuna sanitize, tunavaa barakoa na pia tukipita kwenye mitaa tunavaa barakoa.
Na pia hatusalimiani, na pia tunaweka ile physical distance ya mita kama 2 tukipeleka baiskeli. Uendeshaji wa baiskeli umesaidia wateja wetu kuboresha afya yao, kufanya mazoezi na kuzuru maeneo mapya Kenya na kuangalia mazingira tofauti tofauti. Wateja wetu sana sana tunawatoa kwenye mtandao, alafu sana sana pia wanaongea, wanaambiana, kwa hivyo hiyo imetusaidia sana. Tofauti na awali, mtindo tunaozingatia sasa ni kama kutafuta maeneo mpya mpya kila wiki. Pia tunatafuta baiskeli za kisasa. Tatu ni kuangalia usalama wa wateja wetu na wafanyikazi wetu kwa kuwapea barakoa na sanitizer. Huwa tunalipisha $20 kwa siku kwa kila mteja. Mawaidha yangu ni haya: hakikisha biashara yako inaenda na mitindo ya kisasa. Ya pili, hakikisha unaweka mikakati ya kuboresha biashara yako. Ya tatu, hakikisha unaboresha ubunifu wako katika biashara yako kila wakati.
Philip Namasaka na Kathy Kilonzo ni wakufunzi jijini Nairobi. Wameshirikiana ili kunufaika kutokana na hitaji linaloongezeka la mazoezi ya nje ya nyumba ambayo yanaambatana na kanuni za serikali za kudhibiti kuenea kwa COVID-19.
Nikiwa pamoja na partner wangu, tuna experience ya miaka mingi katika mazoezi. Yeye ni mwalimu wa densi, amefunza dansi miaka mingi, mimi nimefunza mazoezi miaka mingi. Tukakuja pamoja tukasema, tunapoangalia mitindo ya nje, watu wengi wanataka kucheza mziki za Kilatino, nasi hapa tuko na mziki una utamaduni, mziki una umaarufu, mziki una nguvu.
Ilibidi tufikirie vile tunaweza kupatiana suluhisho kwa wakati huu wa COVID. Tunatumia densi za kitamaduni na movement za exercise. Kwa hivyo kwa kizungu tunasema African dance aerobics. Kwa hivyo hizi movement zetu za kiutamaduni kweli ziko na movement ambayo zinatupatia exercise na watu wanafurahia kwa sababu ni densi.
So tukaamua tukitumia ujuzi tuko nao, tunachukua dansi tunaiweka na mazoezi na tunakuwa na mtindo mtu yeyote anaweza fanya wakati wote yuko. Tumeelezwa na serikali kwamba nje wakati kuna nafasi, kuna space, ni bora zaidi kushinda ile nafasi ndogo watu wakiwa wamejaa. So hapa wakati watu wanaruka na wana nafasi yao ni muhimu zaidi katika kuzuia kuongeza ugonjwa huu wa COVID. Watu wanapofika lazima waoshe mikono, wanapofika lazima wa sanitize, wanapofika lazima tuangalie temperature kama iko sawa, lakini tunatumia uwanja uko nje kila mara. Kwa mwezi wakati huu tunatengeneza karibu $500, lakini mbeleni kabla COVID tuliweza kutengeneza mara 3 ama 4 ya hiyo. Watu wenye biashara zenye eneo za mazoezi wamepata mpigo mkubwa sana wakati huu, lakini inabidi kila mtu, especially wale walimu wa mazoezi, lazima ukue na creativity, uweze kufikiria nje, wanasema out of the box, nje ya box. Lazima ukue creative, uweze kuja na mitindo mipya ya mazoezi ambayo inafurahisha, ambayo iko na nafuu kwa mwili.
Hey, Tumi.
Tulikutana na Thumi Pake kwa mara ya kwanza miaka miwili iliyopita ambapo alizungumzia mpango wake wa kukabiliana na ushindani mkali wa maeneo ya mazoezi yaliyokuwepo tangu zamani. Lakini sasa mengi yamebadilika na amefunga maeneo yake 15 ya mazoezi na kulazimika kutumia njia mbadala kutafuta riziki.
Hatujui amri hii ya kusalia ndani itaisha lini na ni watu wangapi watakaorejea kazini Au iwapo watakuwa wanafanyia kazi nyumbani, na hii ilituletea fursa ya biashara mpya ya kusaidia watu walioko nyumbani. Kitu muhimu zaidi kwa biashara ni mteja, na kwa sasa mteja yupo nyumbani, lakini bado anatafuta njia ya kufanya mazoezi. Sasa tunasema tulete ukumbi wa mazoezi ndani ya nyumba yako. Amri hii ya kusalia ndani itakapoisha, tutakuwa biashara tofauti. Tayari tumebadilika na sio kwa hiari yetu, na tushakubali hilo, na badala ya kupigana na hili, tumelikumbatia na kusema tuanze kuangalia njia tofauti za kufanya biashara. Mara nyingine jambo kama hili linaweza kuwa baraka. Unapata kwamba kiuhakika ungeweza kuwa na faida zaidi na pia biashara kubwa zaidi. Umechukua fursa ambayo haikuwa imezingatiwa. Kwangu mimi, huu ndio ujasiriamali na ndicho kitu kinachonichangamsha kila siku.
That's what gets me excited every day.